Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah ambaye katuwezesha leo, alhamdulillah, tumefanikiwa kusali sala nyuma ya imam kwa wakati wake, na Allah ametuwezesha kwa hilo, tuseme alhamdulillah. Na hamu sana ya kuzungumza mpaka asubuhi, lakini najitahidi nijifunze kuzungumza pia na Waislamu wenzangu, manake si kila mazungumzo yanazungumzwa tu kwa mtu anavyotaka. Lazima tuwe tuna mipango, tuna namna ya kuzungumza, na pia tuwe na utaratibu wa kuzungumza. Nilipoitwa tena hapa nilikuwa na wasiwasi sana sana, kwa sababu sikujua kwa nini, lakini nikasema niende, na nimekuja kwa sababu nahitajika kufanyika hivyo. Allah ananitaka nifanye hivyo, na Waislamu wanataka wafanyiwe hivi kila wakati. Haya mambo ya kukaa kukumbushana vitu ambavyo tunavisahau kila wakati na kila muda ni vitu vya muhimu sana. Si kila binadamu anakumbuka kila anachokifanya kila siku. Tumeumbwa katika njia hizo, kuna sahau katika maisha yetu, lakini pia tuna bahati, tumeitwa umma bora kwa sababu hii tunakumbushana mema na tunakatazana pia mabaya. Mtu anapokatazwa jambo hili usifanye kwa sababu ya Allah, mara nyingi sana sisi binadamu tunakuwa tuna mambo yetu. Utaambiwa ukiacha sala utaadhibiwa. Mtu mwingine atasema mbona shekhe hasali, na ndo anaijua dini yule. Hawa mashekhe hawa ndio waliosababisha dini imefika hapa leo, tunavutiana. Watu walikuwa wanaonana haya sana, watu walikuwa wanaheshimiana sana kupitiliza, lakini sasa hivi ukitizama hii dunia ilivyo, kila mtu anamwambia mwenziwe kweli. Mashehe wetu wamejitahidi kutusomesha, wamesomesha watu, wamefika tulipofika, lakini kulikuwa kuna vitu havizungumzwi kwa taratibu yake. Kwa nini sisi tumeumbwa? Kwa nini tunaambiwa tusali? Shekhe anasomesha wanafunzi wa dini, kama ni madrasa ama nyumbani kwake ama ni msikitini. Wakati wa sala unafika, shekhe hasali, wanafunzi wake wanajengeka kwa namna gani pale? Kwamba hakuna haja kwenye sala, tunakwenda kusali na kimiwa sala, tunamaliza kusali, shehe hajatoka sehemu yake. Na wapo wengi hawa, na sisi tusiojua hizi namna, ndo pale tunazungumza, mbona shekhe anafanya? Mashekhe wengine wana kauli mbiu zao, wanasema fuata maneno yangu Usifuate matendo yangu. Huu mtihani, wengine leo wamekuwa wanamziki kwa sababu mwanzo walikuwa wanamziki ni watu wanaoijua ilmu ya dini vizuri, hususan kule kwetu Zanzibar. Unamkuta mtu mzuri tu, unajua huyu, maanake nikisema mtu mzuri tunaelewana, au sivyo? Unajua hiki kichwa lakini kina ghani. Niambie mimi na wewe tutafanya nini? Anakwambia hii unaimba, manake hutoi maneno ya kufuru. Kwani unamtukana Mungu? Neno gani umeimba wewe limekufanya linakukosea katika njia? Mtu anakuuliza kabisa, kwani umeimba jambo baya wewe mpaka umeacha mziki? Umeimba nini? Kuna dhambi gani mle katika ulichokifanya wewe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi leo Uislamu umetufundisha jinsi ya kuvaa nguo zetu, si ndivyo? Na tumeambiwa ikiwa mtu atakosa zile nguo za kuvaa avae kutokea wapi mpaka wapi. Ikiwa mtu atafanya nini? Atakosa. Leo mtu anatoka na singlet nyumbani kwake, mashekhe wanamwambia inasihi sala, inasihi, hamna tatizo. Kwani umekaa uchi wewe? Hizi dharau ndogo ndogo hizi za kudharau vitu vidogo vidogo hivi ndio vimetupelekea mpaka leo dini inatafutwa kwa tochi. Kila mtu ana dini yake na msahafu wake, huyu ana shehe wake, huyu ana shehe wake, huyu. Hakuna hata mmoja mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunavutiana. Anayekataza watu wakisema bwana hivi sivyo, havifai, anaonekana adui, na yule asiyesema, yule anayejifanya yeye shekhe, mimi bwana sina mambo hayo bwana, mimi shekhe, mimi taratibu bwana, ndo anaonekana shekhe kweli kweli. Maisha yanakwenda sivyo ndivyo. Ukitazama wengine mpaka tumeimba, hatukuhofishwa, hakuna aliyekataza. Mimi nilikuwa najua kabisa mziki hauna dhambi, kwa sababu tunaimba maneno ambayo hayajamkufuru Mungu, lakini kuna maneno ya kufuru na kuna vitendo vya kufuru. Je, maneno sawa hayana kufuru, mashallah, hutukani, au sio? Sababu mimi nikisema alambalamba mmetukana wapi? Sijatukana, au sivyo? Lakini je, yule anayecheza maungo yake yako wazi mbele ya wanaume, wanawake na wanaume wamechanganyika, wanacheza wanapocheza wao michezo ya ajabu ajabu. Je, haitoshi kuwa haramu ule mziki? Tunataka tochi hapo imurike, au tunataka aya lazima isemwe kwamba hawa wanavaa hivi, wamefanya hivi, aya inasema jinsi kadha kadha wa kadha? Panataka aya hapo? Wakati katika mafunzo ya dini unafundishwa kabla, unaambiwa jinsi ya kuvaa, jinsi ya kukaa, jinsi ya kwenda kusali na kufanya hivi. Mwanamke anatakiwa avae kuanzia hapa mpaka hapa, mwanamme avae hapa mpaka hapa. Muislamu kavaa nguo ndefu, mashallah, mgongo wake uko wazi, anavyojitikisa pale shekhe amsemeki. Kitu kimoja kilinitisha, mwanamke mmoja ananiambia, Sisemi ni wapi kwa sababu ni sehemu nyingi sana zinatokea, lakini wewe namkumbuka. Anasema ilivyoisha mziki pale, kaja kuzungumza na mke wangu, namwambia mwenzangu we, nitazungumza kwa hiyo sauti yake. Anasema hivi, nasubiri kipigo huko, nimemfungia chumbani. Siku ile alinipiga akatoa kovu, unaona hii, ana alama, anamuonesha mke wangu na mimi nipo. Alafu anasema sasa naenda kumalizwa huko, lakini leo akinipiga, mkija tena na kuletea talaka uione. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niambie talaka ngapi kama hizo zimetoka, na mimi nikiwa ndo sababu. Najisemea mimi sitaki kummention mtu, kwa sababu mimi mwenyewe ni shuhuda, na mimi ndo nilokuwa mfalme wa mashetani wanawake. Wanawake wote nilikuwa mimi ndo mfalme wao, na shetani mkubwa nilikuwa ndo mimi. Si la kucheka. Hivi shetani alikuwa na kazi gani? Na mimi nilikuwa nafanya kazi yake. Kaweka foo nyumbani kwake. Yupo huko shetani wangu mkubwa anafanya kazi yangu. Yeye kapumzika kabisa, hana kazi. Matangazo nafanya mimi, nyimbo nzuri natunga mimi. Haya, unataka kuniambia shetani ana kazi gani pale? Shetani ananiletea nyimbo tu nzuri nzuri. Hii hapa, hii unaionaje? Vitu vingine nilikuwa navipata katika nyimbo zangu kimiujiza, yani mpaka najiuliza, mpaka nilikuwa najiona mimi najua. Siku nyingine natafuta kitu, nakaa na usiku kucha sikipata. Sawa? Basi nalala kidogo, unaweza ukanijia ndani ya usingizi. Nikapata kitu nikakifanyia kazi usiku ule ule. Alafu nikalala. Mimi nilikuwa nalala viredio vinini kwenye nini yangu, kwenye drawer langu. Naweza nikashtuka usingizini. Wake zangu walishanizoea hivyo, tayari huyo anta. Sasa huyo watu wananiambia kipaji, lakini sikakupa Mungu. Hivi niambieni, hichi kipaji kule alinipa Mungu au alinipa shetani? Nilichokuwa nakiogopa, nasema kwa nini basi ninamwasi hivi Mungu halafu bado ananipa? Kwa nini kila siku basi hata siku moja haitokezei? Basi leo itatokezea siku moja, watu watakuja kidogo, mashallah. Lakini baada ya pale tu kama kawaida, mpaka wakaniona mimi na mimi nikawa naitwa nani? Chawi. Mimi niliitwa Freemason. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msanii mmoja alinipigia simu akaniambia, kaka, umeona jina lako na jina langu limewekwa pamoja? Tunaitwa Freemason. Kweli kaka, tukashtaki wapi? Nikamwambia wewe madamu wanakuita Freemason, sasa ndio waoneshe kama wewe Freemason. Usishtuke na haya, haya ndio yashazungumzwa, yashafika. Lakini yatakwisha, atakuja mapya, wewe waoneshe tu. Akatengeneza video ikawa kama ya mashetani kweli. Kwa sababu ni vitu ambavyo tunajua, tunajuana, unajua wanamuziki bwana, eti mbona umeambiwa hivi kweli? Hakuna hicho kitu. Sijui kama kweli, I'm not sure kama kweli kipo. Haya, lakini yote haya na yote na yote na yote kutokezea vitu kama hivi, nikafika pahali nashukuru Allah, mimi nimetengeneza nyimbo. Kama zingelitoka zile nyimbo, sijui kama ningeacha mziki, lakini nimetengeneza, nimerekodi, nimemaliza. Wallahi ladhim, Allah ananiambia haya basi mja wangu. Jamaa ananiambia producer, mzee zitoe hizi tu, toa hizi tu, piga kwanza hapa. Meneja wangu ananiambia mzee, tumalize hii tu, unajua tunapiga hii hela hii.
Nikamwambia Allah atanipa pesa. Kwanza nilivyokuwa na wajibu hawaniamini, unajua. Ah, mzee utakuwa maskini wewe. Nikamwambia ndo Allah kishaamua. Atanitisha. Kwanza umezoea kutumia hela, unafikiri utaweza kuishi vipi? Nikamwambia Allah atanifundisha niishi vipi. Sasa nikiwajibu hivyo anaona kama ujamaa nifanya Allah Allah huyu. Lakini nashukuru kumbe ile kauli yangu Allah kaikubali kweli. Hasa vitu kama hivi unavyoambiwa kitu fulani ni haramu, wewe unabisha unabisha. Allah kawaambia nini watu wanaobisha? Wana kile kile wanachokibishia. Kwa nini wabishe? Allah anasema kutila linsanu ma akfara, amelaaniwa binadamu yule mwenye kupingapinga, ambaye anakipinga anapinga. Yaani unaambiwa hiki kitu kipo katika dini, hichi kitu dini kinakataza, yeye anapinga. Allah anamuuliza kwa hasira, anauliza min ayi shay'in khalaqa, kwa kitu gani tumemuumba huyu? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, kwa tone la manii tumemuumba na tukamkadiria. Allah akakasirika hapa kwa sababu ya matendo sisi tuliyo nayo. Watu wanaitaka dunia sana, na dunia ilivyokuwa tamu, mashekhe, angalieni jana dunia yote ilikuwa uwanja wa Taifa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kulikuwa kuna mashekhe kule, tena wana ilmu zao wako kule, na wengine wapo hapa. Mashekhe walikuwa kule, sala zao zimepitaji pitaji, wanajua wao na Allah. Wengine walimu wa madrasa wameacha vyuo jana, leo hamna chuo jioni. Unamwambia mwimba mziki, wewe shekhe mzima, wewe taalimu, wewe mtu unajua ilmu, unafundisha watu, pia unaingia katika vitu ambavyo vitamu vitamu. Haya ndo mambo ambayo yametushughulisha. Hivi huoni kwamba kuvaa bukta ni haramu? Njoo naye msikitini, njoo naye msikitini. Kwenye mziki unaweza kuimba na bukta, si ndio jamani? Na chupi unaweza kuja msikitini wewe na chupi, boksa ukaja naye tupu, unaweza. Unaweza kwenda kwa mzazi wako wewe umevaa bukta. Mfano leo unakaa naye mbali, maana kuna wale wanaokaa pamoja wanasema babangu mimi mzungu, wanaenda pwani na baba zao, wanaita bichi, wanavaa vichupi vyao na baba yao yuko hapo hapo, na yeye kapiga bukta na mkewe, mashaallah. Alafu Muislamu kabisa. Sizungumzi upande wa pili, nazungumza sisi wenyewe tunye matatizo. Lakini hizi jeuri zote tunatokana na nini? Nani anatupa jeuri? Nani anatupa jeuri? Ni huyo huyo Allah. Kwa sababu Allah ingelikuwa kama kweli, maanake unaweza kusema hasira zake zipo karibu kama kaumu zile zilizopita. Mashekhe, sijui kama kulikuwa kuna mtu hapa. Visa vya Waislamu vimekithiri vya kuchekesha, lakini vibaya, vinatuatia aibu.